Novena ya Roho Mtakatifu siku ya 5, Jumanne. Roho Mtakatifu anawatakasa waumini. Walio wa Mungu watafuata yaliyo ya Mungu, na walio wa dunia hufuata yaliyo ya dunia. Ni mauti kutosheka na mambo yaliyo ya dunia. Uzima na faraja ya kweli hupatikana tu katika mambo ya Mungu. Kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi kutenda lolote jema. Kuweza kwetu kwatoka kwa Mungu, kwatoka kwa yeye anayetupa kujua, kupenda na kutenda. Mtu anapotenda dhambi hawezi kuongoka ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndiye anayempa mkosefu neema ya kutambua ubaya wa kosa lake na kuamua kuliacha. Ndiye anayempa pia mkosefu kutambua uzuri wa neema aliyoipokea na kumrudishia neema hiyo. Ndiye aliyempa nguvu za kuidumisha neema hiyo na kuiongeza. Isitoshe, Roho Mtakatifu ndiye anayemwezesha mtu kuwa na maendeleo katika fadhila na utakatifu. Ndiye anayemjalia imani iliyo msingi wa maisha ya Kikristo. Ndiye anayetujalia akili ya kushika mafumbo ya dini yetu na kuishi imani yetu mpaka kufa. Lakini imani peke yake haimtoshi mtu aokoke. Imani pasipo matendo haifai kitu. Imani bila matendo imekufa. Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 28. Roho Mtakatifu anamwezesha mtu kumwamini Mungu na kutenda kuliko vitu vyote na kumpenda jirani kama kujipenda mwenyewe. Ndiyo maana Roho Mtakatifu huitwa chanzo cha matendo yetu yote yaliyo mema. Basi tumuombe Roho Mtakatifu aitakase mioyo yetu sisi waamini wake, atuzidishie imani, atuwezeshe kutenda matendo yaliyojaa imani. Maombi. Ewe Roho Mtakatifu, utudumishie imani, uyatakase mawazo ya mioyo yetu, yafuate daima maongozi yako na amri zako. Ee Bwana, twakuomba utusikie. Uzigeuze nia zetu zipate kumwelekea daima Mungu. Ee Bwana, twakuomba utusikie. Utuwezeshe kuelekea katika utakatifu na kutenda mema kwa imani siku zote za maisha yetu. Ee Bwana, twakuomba utusikie. Utuzidishie imani, matumaini na mapendo, tuweze kuzishika kwa moyo thabiti yale yote tunayofundishwa na kanisa lako takatifu. Ee Bwana, twakuomba utusikie. Uiwashe mioyo yetu na moto wa mapendo yako, tupate kumpenda Mungu kweli na kumpenda jirani yetu pasipo unafiki. Ee Bwana, twakuomba utusikie. Utusaidie tuishi vyema kwa imani na matumaini siku zote za maisha yetu. Ee Bwana, twakuomba utusikie. Utujalie kudumisha mioyoni mwetu ile neema ya utakaso tuliyopokea mwanzo katika ubatizo wetu. Ee Bwana, twakuomba utusikie. Tuombe. Ee Mungu, mbele yako mioyo yetu i wazi, wewe wajua yote, wala hakuna siri iliyofichika mbele yako. Uyatakase mawazo ya mioyo yetu kwa kutupelekea Roho Mtakatifu, ili tuweze kupenda na kukutukuza kama inavyostahili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nakutakia siku njema. Mungu abariki kazi zako, abariki mipango yako yote. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.